Leo nataka nikuelekeze faida ambazo hutokana na gimbi. Gimbi kama gimbi, species ni moja, lakini ina vitoto vyake ambao tunaita ni cultivars ama varieties, unaona? Lakini gimbi kuu ambalo linajulikana na aina moja ambayo inajulikana kwa jina moja la kisayansi kama Colocasia esculenta. Lakini gimbi hili ndio ulimwa na ambalo hutumika sana karibia dunia nzima. Wengine wanaita taro ama cocoyam whatever. Kwanza kiazi chake ina wanga ambao iko very strong wanga, yani starch ambao ni nzuri na itakuongeza nguvu maradufu. Yes, Colocasia. Kwa hivyo unaweza ukatumia, lakini ichemshwe vizuri kwa sababu ina contain calcium oxalates kwa kiasi kikubwa. Lina potassium na magnesium kwa kiasi kikubwa ambao ni nzuri sana kwa blood pressure. Unaona, ina regulate vizuri kabisa, inasaidia sana blood pressure, yani lile gimbi, unaona. Kwa hiyo kwa nyinyi ambao mnaogopa magimbi, tumieni magimbi. Lakini gimbi lake pia lina vitamini C na vitamini E kwa kiasi kikubwa. Unaona, hivyo itaimarisha kinga zako, itakusaidia magonjwa ya mapafu. Lakini tukichukua haya majani, ili jani unaloliona, tunapata vitamini A kwa kiasi kikubwa. Unaona, vitamini A, vitamini C, ascorbic acid na vitamini E, unaona, tunapata kwenye hili jani. Kwa hivyo hili jani unaweza ukalichemsha vizuri. Baada ya kulichemsha vizuri, ukapata nusu glasi kutwa mara mbili. Lakini unaweza ukachanganya na tamarind ama ukwaju ili kupunguza ile kuwasha ama ukakasi wake. Inaenda kuminimize zile oxalates na itakusaidia sana. Hali kadhalika hata gimbi lake unaweza ukachemsha ama ukapika pamoja na tamarind, kimaana ya ukwaju, ili punguza ile calcium oxalates, ile kuwashawasha, kwa sababu ina contain hiyo kitu. Ya, ukichukua maji yanayotokana ili unachoma kwenye moto kidogo, alafu unakamua yale maji, yani unaibabua kwenye moto, unakamua yale maji. Yale maji ni nzuri sana kwa sikio. Ukiweka kwenye sikio itakusaidia sana, kama unavyoona maji ya mgagani. Lakini haya maji ni nzuri sana mtu akinywa, ukikamua kwenye kikombe, mtu akinywa, kama mtu alikuwa anatokwa na damu nyingi, labda amepata jeraha, akitumia hayo maji itazuia damu kutoka kwa wingi. Kwa hivyo mishipa ya ateri itapumzika. Lakini maji ambayo inatokana na inaweza ikasaidia upara, mtu ambaye nywele zake hazioti vizuri, ana hali ya upara fulani, anapaka, unaona? Ya, unaweza ukajaribu kutumia. Na pia maji ambayo utokana na kiazi chake, ukiblend vizuri kwa kuongeza maji, alafu ukachuja ukapata ile juice, ukachemsha pamoja na ukwaju kidogo. Dawa nzuri sana ya tumbo, inalainisha tumbo lako, utapata choo vizuri sana. Ya, na ndugu mtazamaji, usikose kucomment hapo chini. Hebu tuambie kwa kikwenu nyewe mnaiteje na mnatibia magonjwa gani? Hii ni ERASTOBE Food Product.